Hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Kuna abiria mmoja ameweza kutuhadithia hali halisi ilivyokuwa.
Watu 11 wamekufa mkoani Kagera kwenye ajali. Rais Magufuli aomboleza.
Edward Lowassa avunja ukimya na kubainisha alichoteta na Rais Magufuli.
Afrika ni moja na wananchi wetu wote wanategemea haya majeshi yetu kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba uhalifu utapungua.
Tanzania na Msumbiji zaweka mkakati wa kudhibiti uhalifu kwa kushirikiana. Watu 11 wamekufa na wengine watano wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari matatu ikiwemo gari dogo la kubebea abiria na malori mawili iliyotokea wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustine Olomi amethibitisha kutokea ajali hiyo na tayari Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kufuatia ajali hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Ajali ambayo imeacha simanzi kubwa miongoni mwa ndugu na familia, ikiwa ni mwendelezo wa ukosefu wa umakini kwa madereva pindi wanapokuwa barabarani. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera SACP Olomi anathibitisha idadi ya vifo pamoja na majeruhi waliotokana na ajali hiyo inayotajwa imesababishwa na mwendokasi.
Hadi muda huu tumekuwa na vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi watano ambao wanaendelea kupata huduma pale hospitali ya wilaya ya Biharamulo. Kati ya watu 17 waliokuwa kwenye ile gari, kuna abiria mmoja ameweza kutuhadithia hali halisi ilivyokuwa, kwamba dereva wake kwanza alikuwa kwa mwendo wa kasi, lakini la pili, alipokuwa anajaribu kuovertake gari iliyokuwa mbele yake, alishindwa kutumia akili, akawa mzembe. Matokeo yake wakati ana overtake lile gari lilokuwa mbele yake, alikwenda zaidi upande wa kulia na matokeo yake akagonga lile lori la kwanza.
Kwenye salamu za rambirambi kutoka kwa Rais Dr. Magufuli, ameeleza kuhuzunishwa na kusikitishwa na vifo hivyo na kutoa pole kwa wafiwa pamoja na kuwaombea marehemu wapumzike kwa amani na majeruhi wapone haraka ili waungane na familia zao.
Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amevunja ukimya na kuzungumza kile walichozungumza na Rais Dr. John Magufuli, moja ikiwa ni kumshawishi arejee Chama cha Mapinduzi CCM. Mgombea huyo wa urais kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, katika taarifa yake iliyotumwa kwa vyombo vya habari amenukuliwa akisema alimwambia alijiunga Chadema si kwa bahati mbaya. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Januari 9 ya mwaka huu ndipo ambapo Lowassa alifika Ikulu na kutana na Rais Dr. Magufuli na kisha kufanya mazungumzo yao ya faragha, na baada ya hapo wakajitokeza na kuzungumza na habari.
Na kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Tumempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Maneno hayo ndiyo yalikuwa gumzo ambapo wengi walihoji imekuwaje ayaseme haya pekee kipindi hiki ambacho upinzani umekuwa na madai kem kem dhidi ya serikali. Lakini sasa anaonekana kutuliza mihemko hiyo iliyokuwa imetanda, ambapo mwenyewe amekiri kwamba alipokea mwaliko kutoka kwa Rais Magufuli Januari 9 na hivyo akaenda kumuona.
Baada ya Rais Dr. Magufuli kunieleza ujumbe wake, Nilitumia fursa hiyo kujadiliana na rais juu ya masuala mbalimbali ya msingi kuhusu nchi yetu, ikiwemo kutoheshimu kwa katiba na sheria, uminywaji wa demokrasia.
Hiyo ni sehemu tu ya yale ambayo yameandikwa kwenye taarifa ya Lowassa iliyosambazwa kwenye vyombo vya habari mapema hii leo, iliyothibitishwa pia na uongozi wa Chadema ambapo ye mwenyewe ameisaini. Taarifa hii imetolewa siku moja baada ya kufanyika kwa kikao cha kamati kuu ya Chadema siku ya Jumapili, ambapo taarifa inasema Lowassa alitoa muktasari walichoongea yeye na Rais Dr. Magufuli Ikulu Dar es Salaam.
Naam, wahalifu ambao walikimbia kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo Kibiti na kwenda kujificha Msumbiji wameambiwa hawapo salama kutokana na majeshi ya nchi mbili kuwa na ushirikiano kupambana na uhalifu. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Inspekta Jenerali Simon Sirro amesema hayo Dar es Salaam alipokutana na mkuu wa Jeshi la Polisi la Msumbiji, huku kukiwa na taarifa za Watanzania wanne kuuawa Msumbiji wakitenda uhalifu. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Hapa ni katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo leo mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro amezungumza na IGP kutoka nchini Msumbiji juu ya masuala mbalimbali ya kiusalama, hususan ni kukabiliana na wahalifu katika nchi zote mbili.
Mtakumbuka ile swala sakata la Kibiti, Ikwiriri mpaka kwenda maeneo ya Mtwara. Hawa jamaa baada ya kuwashughulikia vizuri kwa mujibu wa sheria, baadhi yao wamekimbilia Msumbiji, na hata sasa hivi ninazosema inaonekana leo kuna watu kama wanne wamefariki kule Msumbiji. Wamekwenda kule wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo wengi ambao walitoroka huku wamekwenda kule Msumbiji. Kwa hiyo mwenzako anapokuwa na shida, ukiacha hiyo shida itakurudia. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wana Msumbiji nao wanakuwa na amani na utulivu.
Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Polisi kutoka nchini Msumbiji Bernardino Rafael akasisitiza nchi hizo mbili zimeweka makubaliano juu ya kupambana na uhalifu.
Objetivo único é de combatermos crime.
Lengo la mpango huu ni kupambana na uhalifu. Kupambana na uhalifu wote unaotokea baina ya nchi hizi mbili.
Combatermos o crime nos dois países.
Tutapambana na uhalifu, ugaidi, itikadi zilizovuka mipaka za dini ambazo zina viashiria vya kuleta hali ya hatari katika nchi zetu mbili.
Crime que ameaça os dois povos.
Viongozi hao wakuu wa majeshi ya polisi wamekubaliana kupeana taarifa juu ya uhalifu ili kuweza kukabiliana na kupambana nao kikamilifu, na raia wa nchi hizo mbili waishi kwa amani na utulivu. Hivyo wahalifu kukimbilia kutumia silaha, majibu yake ni silaha. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imeahidi kutoa fedha haraka kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo, hatua ambayo imeelezwa itasaidia wananchi kupata huduma za haraka pale miradi hiyo inapokamilika, ikiwemo hospitali ya rufaa ya Mwalimu Medical Center inayohitaji shilingi bilioni 24. Augustine Mgendi na taarifa kamili.
Ni kuwasili kwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa hapa mkoani Mara kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe katika nafasi hiyo, na ziara hii itakuwa ni ziara ya siku 7 ambapo atazunguka katika wilaya zote za mkoa wa Mara, lakini pia na halmashauri za mkoa wa Mara. Baada ya kupata taarifa ya mkoa na kutembelea uwanja wa ndege wa Musoma unaotarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaeleza mikakati ya serikali katika kukamilisha ujenzi wa uwanja huo.
Tunayo Musoma, tunayo Shinyanga, lakini pia Sumbawanga ni viwanja ambavyo vinajengwa sasa.
Katika shule kongwe ya sekondari ya Musoma Ufundi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameridhishwa na ukarabati wa majengo ya shule hiyo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.
Na mimi nataka kuonyesha kwamba nimeridhishwa na maeneo niliyopita kuyaona kwa ukarabati huu, kwamba ukarabati huu umefanywa vizuri kwa usimamizi mzuri.
Ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara inayojulikana kwa jina la Mwalimu Nyerere ni moja ya mradi mkubwa unaojengwa na serikali hapa mkoani Mara, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika leo na kutembelea mradi huo na kisha kuongea na wananchi.
Kwa kuwa tumeanza huku chini kuimarisha afya ya msingi kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia sasa tunakuja hospitali za mikoa, na hii ikiwemo kwenye miradi mikubwa ambayo tunaijenga mikoani. Nawahakikishia tutashirikiana pamoja na nyie kuona mwenendo wa jengo hili unafikia hatua ya mwisho ili itoe huduma zilizokamilika.
Katika nafasi yangu yote ya ubunge toka 2005 kimekuwa kilio chetu kikubwa Kuhakikisha kwamba serikali inasaidia katika zile nguvu za wananchi kuhakikisha kwamba hospitali hii inajengwa.
Baada ya kutembelea shule ya sekondari Musoma Ufundi, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara na kuongea na watumishi wa halmashauri za manispaa ya Musoma na Musoma Vijijini, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwahutubia wananchi katika uwanja wa shule ya msingi Mkendo manispaa ya Musoma, ambapo alikaribishwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima.
Hatuangalii itikadi ya vyama vya siasa, ili mradi wewe ni Mtanzania, hata kama ukupiga kura, si unajua ulipiga kura ya ndio kwa Mheshimiwa Rais, tutakuhudumia.
Ni siku ya kwanza ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa mkoani Mara, akiwa anaikamilisha ziara yake katika manispaa hii ya Musoma, ambapo kesho ataanza tena ziara katika wilaya ya Rorya.
Kampuni ya Reli Tanzania imerejesha huduma ya usafiri wa gari moshi ambapo sasa safari zitakuwa zinaanzia Dodoma kuelekea Mpanda, Mwanza na Kigoma baada ya kuharibiwa kwa miundombinu ya reli kati ya stesheni ya Kilosa na Gulwe baada ya kutokea mafuriko ya mvua zilizonyesha juma lililopita. Estabela Malisa anatuarifu.
Huduma ya gari moshi zilisitishwa kupisha matengenezo ya miundombinu ili irejee kwenye hali yake ya kawaida, lakini kutokana na uhitaji wa wateja wa kampuni ya reli ikaamua kutafuta njia mbadala na kutoa huduma kwa wateja wake.
Wa kuwajulisha wateja wetu ambao walikuwa wamekata tiketi, na wateja wengi wamesharejeshiwa tiketi. Kwa hiyo kulikuwa na abiria hiyo ya Ijumaa walirudishiwa nauli zao. Kulikuwa na abiria ya Jumapili ambayo ilikuwa ni jana, wameshaanza kurudishiwa nauli zao kwa ajili ya kufanya utaratibu mwingine. Kilomita 294 na sehemu ambayo imeharibika zaidi, reli imeenda na maji, na kuna kilomita kwa mfano 317 na kilomita 349 karibu na stesheni ya Gulwe kule. Wafanyakazi watakuwepo usiku na mchana kwa ajili ya kuweza kurudishia njia.
Nyuma yangu ni wasafiri kutoka hapa katika jiji hili la Dar es Salaam kuelekea katika mikoa ya Tabora, Mwanza pamoja na Kigoma ambao walifika katika kituo hiki kwa ajili ya kupata tiketi kwa ajili ya treni, lakini treni hiyo kwa sasa ndio imeshasitisha safari zake na inaanzia kule mjini Dodoma. Na hapa sasa wanaiangukia serikali kubadilisha mfumo huo au kutafuta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia wasafiri hao ili kuweza kufika katika mikoa husika wanayokwenda.
Na pia hii hali ya kila masika inapokuwa mvua inanyesha, tunapata tabu ya dhahma ya kuto kusafiri na treni ya nyumbani, unakuwa ni mtihani sana.
Ilikuwa ni serikali iangalie itupunguzie gharama, kwa sababu nauli ya kutoka hapa mpaka uingie tena Dodoma sijui basi 20,000, bado unafika kule tena unachukua treni yenyewe 20,000, inakuwa gharama shilingi 40,000, bado mtu unaujala hujafanya nini.
Meneja ulinzi na usalama wa reli akatolea ufafanuzi juu ya matengenezo hayo ya mara kwa mara kwenye maeneo hayo korofi.
Lakini kwa sababu ya uharibifu wa pembeni mwa reli, watu wamelima, mvua ikinyesha maji yatakuja mengi. Maji yanakuja mengi. Sasa kutokana na uwingi wa hayo maji, ndio maana sasa reli uharibifu unakuwa ni mkubwa. Kuna watu wako kule kwa ajili ya kuzungumza na hao majirani zetu, ili jamani, hii kazi yenu mnazozifanya au mnacholima hapa kinatuletea athari namna hii. Sasa tungeomba labda muende umbali kidogo.
Ratiba hiyo imeelezwa ni kwa muda tu ili kukamilika kwa matengenezo, huku wakifanya tathmini juu ya hasara iliyojitokeza kwa muda waliositisha huduma hiyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, tunaendelea bado kuwapa taarifa ya habari kutoka hapa Azam 2 ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi. Wilaya ya Nyang'hwale ya kutwa na janga la mimba za wanafunzi. App ya Azam TV ya tikisa na kwa miezi 6 tu ya wapiku wengi wa kongwe.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Takwimu zinaonyesha wanafunzi 52 wa shule ya sekondari ya msingi wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita wamepata ujauzito katika kipindi cha mwaka mmoja wa 2017. Huku sababu zikitajwa ni hali ngumu ya maisha, ukosefu wa chakula shuleni pamoja na kutokuwepo kwa mabweni. Utafiti uliofanywa unaonyesha ushawishi wa fedha ni miongoni mwa vitu vinavyosababisha kwa kasi kubwa, kwa kiasi kikubwa ongezeko la mimba kwa wanafunzi wa shule za sekondari na msingi, huku wengine wakikosa sifa za kuendelea na masomo. Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Hali hiyo imeelezwa na mkuu wa wilaya Nyang'hwale Hamimu Gweyama wakati akieleza mipango mikakati 10 ya kimaendeleo inayotarajiwa kufanywa kwa mwaka 2018 katika wilaya yake, ikiwemo ya kutokomeza mimba kwa wanafunzi.
Na maelezo tunayopewa ni kwamba mwaka ule kulikuwa na shida kidogo ya mvua, kulikuwa na njaa. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi sana zinazoyazunguka mazingira ya wananchi na familia zao. Wengi wanafikiri kwamba watoto walipata mimba kwa sababu ya kukosa huduma. Unaenda shule upewe chakula kwa sababu kuna njaa. Kwa hiyo hali ya uchumi ikapelekea watoto kuingia kwenye vishawishi kwa urahisi.
Katika mimba 52 hakuna kesi hata moja ambayo imekwisha hukumiwa hadi sasa, isipokuwa zipo kwenye hatua tofauti. 45 zipo ngazi ya polisi na upelelezi bado unaendelea kufanyika, huku 7 zipo mahakamani. Na hapa anaeleza mkakati wa kuwalinda watoto wa kike.
Tumepata fedha za serikali kwenye eneo hilo shilingi milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni takriban 5.
Nimetembelea shule ya sekondari Msalala ambayo inaongozwa kwa mimba kwa wanafunzi wa kike, na hapa mwalimu mkuu anaeleza hali ya mimba iliyopo katika shule yake.
Kwa kuanzia mwaka 2016 mpaka 17 naweza nikasema kulikuwa na mimba zaidi ya 10 mpaka 10 na kitu.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wanaeleza sababu mbalimbali zinazochangia mimba kwa watoto wa kike.
Nishafika nyumbani nakuta hamna chakula. Nikuta hamna chakula, nasubiri nikiona vipi hamna chakula, nitaenda hata nikatafute hela pengine.
Kama wazazi wangeweza, wangekuwa wanachangia labda wanafunzi wanakunywa uji asubuhi hapa shuleni wanapata, ili kusudi kuondokana na ile tamaa ya njaa, kwa sababu mtu anapokuwa na njaa inampelekea zaidi kufanyaje, kujiingiza kwenye masuala ya kimapenzi.
Wilaya ya Nyang'hwale tayari imeshapokea fedha hizo milioni 150 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa mabweni, na hatua waliofikia kwa sasa ni ununuzi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi pamoja na kuwatafuta wakandarasi watakaotekeleza mradi huo. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Program tumizi ama app ya Azam TV imepata mafanikio makubwa baada ya kupakuliwa zaidi ya mara milioni 1 katika kipindi cha miezi 6 tu tangu ilipozinduliwa, jambo linaloashiria ubora wake na urahisi wa kuitumia. Mapema leo nimezungumza na mhariri wa Azam TV mtandao Hassan Mhelela kuhusiana na mafanikio ya app hiyo iliyo katika mfumo wa Android na iOS iliyozinduliwa Julai mosi mwaka jana.
Wapo wenzetu waliotangulia katika shughuli hizi, sasa hivi tumeweza kuwafikia na tuna uwezekano wa kuweza kuwaacha au kuwatangulia kutokana na kazi nzuri ambayo imefanyika kuwezesha mifumo ya simu kote duniani na vifaa kama tablet kuweza kutumia mfumo huu ambao unapatikana kwenye Play Store na App Store vile vile.
Hassan, tufahamishe ni vitu gani ambavyo vimo katika hiyo Azam app, Azam TV app ama program tumizi ya Azam,
Ndani yake unaweza kuangalia program wanaita chaneli 8 za television, chaneli 8 tofauti. Nafikiri kwa Tanzania unaweza ukasema hii ni app ya kwanza inayoweza kukupatia chaneli 8 kwa uhakika, asilimia kubwa muda wote. Lakini pia kuna taarifa zile za maandishi ambazo zinajitokeza, tunaandika, tuna timu ya waandishi wetu ambayo iko saa 24 kuweza kuandika taarifa na matukio kadri yanavyotokea. Tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram, tuko pia YouTube.
na urahisi wa kuipata hiyo program uko vipi?
Ni rahisi sana kwa sababu iko katika hii mifumo miwili jinsi nilivyotaja, ni kwamba anayetumia simu za Android kwa mfano anaenda Play Store, anaandika tu neno pale Azam TV, itamletea alama ya njano imeandikwa Azam Pay TV. Pale atagonga, itashuka, itaingia kwenye simu yake, itajiinstall, ataanza kutumia. Tunapata simu na email kutoka Marekani, tunapata kutoka Japan, tunapata kutoka Afrika Kusini, tunapata kutoka Kenya, Uganda, watu wakizungumzia, na hata wale ambao kuna vitu vimeshindikana kufanya kazi wakitaka usaidizi pia tunapata mawasiliano na kuwaelekeza, inakuwa rahisi kwao. Na ndio maana tumeweza kufika hapa tulipofika. Milioni 1 si namba ndogo Charles, kwa vile vyote vile utakavyoweza kuifikiria, iwe ni pesa, iwe ni downloads, milioni 1 sio namba ndogo.
Kuna baadhi ya watu nimewasikia ambao wanatumia hii program tumizi ya Azam TV ama Azam TV app wakidai kwamba kuna baadhi ya nyakati huwa wakiangalia vipindi vya Azam huwa inakwamakwama. Tatizo ni nini hasa?
Tumesema kwamba vifaa milioni 1 vimekwisha download Azam TV app, na kuna vitu kadhaa ambavyo huwa vinachangia. Kwa mfano kwenye mfumo wa Android, sio kila simu ya Android itafanya kazi vizuri na Azam TV app. Hii ya kwetu inafanya kazi vizuri, hata ukiangalia kwenye Play Store imeandikwa kabisa kwamba hakikisha simu yako au kifaa unachotumia kipo katika mfumo wa Android 4.1, 4.1 Android. Hiyo ndio toleo jipya toleo la mwisho kabisa kurudi nyuma ambalo Azam TV app inaweza kufanya kazi. Ukitumia ya nyuma itakubali kuinstall au kusanikisha kama wanavyoongea kwa Kiswahili, lakini itakuletea matatizo ya hapa na pale. Kuna swala la mtandao. Ukiwa sehemu mtandao hauna nguvu ya kutosha, ni wazi kwamba kuna wakati itakuwa inakatakata. Vile vile kuna baadhi ya simu zinakuwa hazina nguvu ya kutosha, wanaita memory.
Mwenzangu Charles kwa akizungumza na Hassan Mhelela, mhariri wa Azam App. Wakulima wameshauriwa kutenga muda wa kuhudhuria mashamba darasa ili kupata maarifa na mbinu mpya za kufikiri zitakazowasaidia kutatua changamoto na kuwawezesha kuwa wataalamu kwenye mashamba yao. Emmanuel Kalemba ana taarifa kamili.
Mashamba darasa yanatajwa kuondoa changamoto endapo mkulima, wataalamu na wawezeshaji wa kilimo watatoa fursa ya kuwa na madarasa yatakayowasaidia wakulima kupata mbinu ambazo zitawasaidia na wao kuwa wataalamu pindi maofisa ugani wanaposhindwa kufika kwa wakati, kama anavyoeleza mratibu wa mafunzo ya shamba darasa kwa wakulima.
Kumpa ule mkulima, kumwezesha kwanza, alafu kumpa ujuzi na maarifa, kumfundisha mbinu mpya za kufikiri na pia kutatua matatizo, na vile vile kumfanya mkulima kuwa mtaalamu kwenye shamba lake mwenyewe. Kwa vile mkulima anavyokuwa anaelekezwa pale, then anaenda tena kuyafanya kwenye shamba lake mwenyewe. Na at the end mkulima sasa anakuwa yeye tena ni mtaalamu kwenye shamba lake mwenyewe, lakini pia kwenye shamba la mwingine.
Pamoja na wakulima kupewa elimu zihusuzo matunzo na mbinu mbalimbali za kilimo, lakini pia hupata wasaa wa kufundishwa njia bora za utunzaji wa mazingira ili kuwa na kilimo endelevu.
Tunahakikisha kwamba mkulima anafata zile mbinu zote za kitaalamu kusudi mazingira yabaki vile vile, kama uhifadhi wa udongo kwa kuzuia mmomonyoko wa maji. Ndio maana unaweza ona tunatengeneza makinga maji ili kusudi udongo usiweze kubebwa na maji. Tunajaribu kupanda majani ili kusudi asaidie kuzuia mmomonyoko ili kutunza rutuba ya udongo katika shamba la mkulima.
Nimezungumza na baadhi ya wakulima ambao wamenieleza namna uwepo wa mashamba darasa unavyowasaidia katika kuwapatia maarifa ya kilimo.
Sisi kama wakazi wa mkoa wa Njombe tunashiriki sana kwenye kilimo cha matunda ya aina mbalimbali. Kwa hiyo mashamba darasa yanatusaidia sana kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuboresha kilimo chetu na hatimaye kupata mavuno ya kutosha.
Mara zote kumekuwepo na jitihada mbalimbali ambazo lengo lake ni kuboresha sekta ya kilimo pamoja na kumsaidia mkulima aweze kufanya uzalishaji wenye tija. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mwenyekiti wa Taifa wa Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA Halima Mdee amesema kuondoka kwa wanachama wao hakuja wadhoofisha na badala yake kumwafanya waimarike zaidi, kwani wameshawajua wanachama wa kweli. Mdee ameyasema hayo wakati anamaliza ziara yake katika mikoa ya kanda ya Magharibi iliyohusisha mikoa ya Tabora, Rukwa na Katavi, huku akisema kwamba wamefanikiwa kuhamasisha wanachama wao na kuwaelewa. Mwenyekiti huyo wa BAWACHA pamoja na taibu wake Grace Tendega, naibu wake Grace Tendega wakaeleza namna ambavyo wabunge wa viti maalum walivyo na nafasi ya kutekeleza majukumu yao na kutaka wanawake kugombea nafasi.
Kwenye maeneo mengi tumekuta mafanikio makubwa. Mwinuko wa wanawake ni mkubwa, kwa mantiki kwamba viongozi na wanachama, lakini kikubwa ni kwamba tunajua huwezi kuzungumzia mwanamke bila kumhusisha na shughuli za uchumi, na wabunge wetu pamoja na viongozi wetu wote tuliwaelekeza kuhakikisha kwamba wanaunda vikundi vya wanawake vya kiuchumi na kuviunganisha na fursa mbalimbali.
Twende tukafanye kazi, tukajenge misingi iliyo imara, na misingi hii tukijenga, kina mama hawa kina baba watatuona jinsi tunavyofanya kazi, na nyinyi mnaona mwenyekiti wetu ametolewa bungeni mwaka mzima. Huu ni mwiba wa serikali.
Ni Grace Tendega huyo, katibu wa BAWACHA. Taasisi za serikali zaagizwa kuanza kutumia mbaazi ili kuongeza soko la ndani. Wazanzibari wamekumbushwa kuthamini bidhaa za ndani kwani ni bora.
Karibu kwenye Azam News, naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Taasisi za serikali nchini ikiwemo majeshi ya magereza pamoja na shule za sekondari zimeagizwa kuanza kutumia mbaazi kwa chakula ili kuhakikisha bidhaa hiyo inapata soko la ndani baada ya kuanguka kwa soko la nje ambalo lilikuwa linategemewa nchini India. Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amesema agizo hilo mkoani Mtwara kipindi hiki ambapo kilo moja ya mbaazi inauzwa kwa shilingi 150 kutoka 1400 iliyokuwa mwaka juzi. Mohamed Mwaya anatupa maelezo zaidi.
Dr. Tizeba amesema hayo mara baada ya kupokea taarifa ya kukosekana kwa soko la mbaazi mkoani hapa, ambapo kwa kiasi kikubwa cha zao hilo kimeuzwa bei ndogo na hivyo kulazimika kuziagiza taasisi zote za serikali nchini kuanza kutumia zao hilo kama ilivyokuwa kwenye maharage.
Taasisi zote hizi za umma ambazo otherwise wamekuwa wanalisha watu maharage, sasa waangalie pia na kununua mbaazi na choroko na kunde ili kufanya hata soko la hizo bidhaa zingine na lenyewe lianze kuwapo. Sijasikia mtu analia kukosa soko la maharage. Sio kwa sababu tuna export maharage sana, ni kwa sababu tunayatumia ndani sana.
Katika hatua nyingine, Waziri Tizeba alipata nafasi ya kutembelea taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele, ambapo watafiti wamelalamikia kuwa na kasi kubwa ya wastaafu wa kongwe kuondoka, huku serikali ikiwa na kasi ndogo ya kuajiri watafiti wapya.
Kwa hivyo kukawa na scientists wanaendelea, halafu wengine wa kuwafuatia nyuma na kuwapa culture ile ya utafiti na nini hawakuajiriwa wakati ule.
Ni Dr. Charles Tizeba, waziri wa kilimo. Hivyo unapenda mbaazi?
Mimi sijui utamu wake, mimi nimezoea choroko.
Choroko, okay. Pate mbaazi zilizopikwa kwa nazi, tasha tasha lile, na chapati na samaki wa kukaanga changu.
Baba unapenda kula?
No, kula vizuri ni raha. Utapata mambo mengi. Kuna adesi na wali wa moto moto. Mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein amewataka wananchi kuthamini bidhaa za asili zinazotengenezwa nchini na kuachana na matumizi ya bidhaa zenye kemikali zinazosababisha ongezeko la maradhi mbalimbali. Mama Mwanamwema ameyasema hayo alipofungua siku maalum ya afya na maisha bora katika tamasha la biashara linaloendelea katika viwanja vya Maisara, Unguja. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuwashajiisha wajasiriamali mbalimbali nchini kubuni miradi ambayo itawawezesha kujikwamua na uchumi au hali ngumu ya maisha. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali hawa kutokuwa na viwango vyenye ubora, hali ambayo inawakatisha tamaa katika kuingia katika soko la ushindani wa ajira hapa nchini.
Ni dhahiri kuwa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kutokana na rasilimali zinazopatikana hapa Zanzibar huchangia ubunifu na ujasiriamali pamoja na kuhamasisha mazingira ya mtu kujiajiri mwenyewe.
Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko, Balozi Amina Salum Ali amesema lengo la siku hiyo ni kuiwezesha wizara kubaini wajasiriamali wenye uwezo wa kutumia vitu vya asili na kubuni bidhaa zenye ubora na zenye kuuzika katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Lakini kubwa, kwa nini wizara ikasema tuanzishe mradi huu? Kwa sababu ya kusema kwamba hivi vitu ambavyo tunaviona kila siku tunaona vya kawaida, lakini pia vinaweza kutoa fursa kubwa sana kwa wananchi wetu, hasa wakiwa vijana na wanawake.
Matumizi mabaya ya vipodozi na ulaji wa vyakula visivyofuata utaratibu mzuri wa kiafya ni miongoni mwa sababu zinazorotesha afya za wananchi.
Tuna utajiri wa miti ya matunda, viungo na mitishamba pamoja na mazingira ya kuvutia, ambayo yote haya kama yakiendelezwa na kukuzwa vizuri, basi jamii yetu hasa vijana watakuwa na afya na maisha bora.
Tujiamini kwa sababu kila kitu hapa kipo, tusitegemee kila kitu siku zote mpaka tuwezeshwe tuzoeshwe. Hebu tujikaze sisi wenyewe kama wenyewe, hata serikali itakapokuona unajitahidi kwenye kunyanyuka kitu, nao wana uwezo pia kukupa sapoti nyingine. Kikubwa ni wajitahidi.
Ni tamasha la nne la kibiashara kufanyika hapa Zanzibar ambalo limewakutanisha wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali. Kubwa zaidi ni kutangaza biashara zao katika hali ya ushindani, na makampuni mengine pia yameshiriki katika maonyesho haya. Nikiripoti kutoka hapa Maisara, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Mvua ilionyesha hivi karibuni mkoani Morogoro imesababisha athari kubwa kwa wafanyabiashara pamoja na mwanamke mwenye umri wa miaka 63 Anna Mayunga, mkazi wa Fokolandi, manispaa ya Morogoro. Kufuatia athari hizo, wafanyabiashara hao wameiomba manispaa kuimarisha miundombinu ya mitaro pamoja na mto Morogoro unaopita katikati ya mji unaozidiwa na maji wakati wa mvua kubwa kutokana na kina cha mto huo kupungua. Robert Mayungu amekutana na waathirika hao.
Kufuatia hasara kubwa walioipata wafanyabiashara wa maeneo ya katikati ya mji wa Morogoro, wafanyabiashara hawa walio wengi wameamua kujenga vikinga maji kwa ajili ya kujikinga na mafuriko yanayoweza kutokea wakati wowote, kwani bado mvua zinaendelea kunyesha. Nimeweza kuongea na baadhi ya wafanyabiashara ambao wameweka bayana hasara walioipata.
Mafuriko haya pia yametuathiri sana, hasa kwa wafanyabiashara wa hapa katikati ya mji. Maji yameingia mpaka ndani, kwa hiyo bidhaa nyingi zimeharibika, kwa hiyo tumepata hasara kubwa. Kwa hiyo tunaiomba Manispaa ya Morogoro, kwa sababu sisi tupo kwenye yani tupo kama shimoni vile. Kwa hiyo tutengenezee miundombinu mizuri, labda ule mto wa kikundi waupanue au wauchimbe ili maji yaende vizuri, kwa sababu maji yanatoka kule yanakuja huku.
Mvua zimetuathiri sana kusema kweli, na hizi ni changamoto kutokana na mvua zilizonyesha, na changamoto nafikiria ni kwa sababu ya hii mitaro ambayo iko hapa haikufanyiwa usafi mapema, lakini pia kuna mto hapo ambao nao haukufanyiwa marekebisho. Ndio changamoto kubwa ambayo tumeipata.
Kutokana na changamoto ya maji kujaa maeneo mbalimbali ya katikati ya mji wa Morogoro, nimefika katika ofisi za manispaa ya Morogoro na kuongea na viongozi wa manispaa hiyo.
Lakini tatizo limeshajulikana kwamba mto wetu, mto Morogoro unaopita pale sokoni, ule ndio unamwaga maji sana. Lakini tulishaona hili tatizo tukaagiza na mitambo mingine. Kwa mfano tumeshaagiza excavator ambayo tunatarajia itaingia mwezi wa 3 hapa. Itatusaidia sana kwa ajili ya kuzibua hiyo mitaro yetu na hiyo kufukua hiyo mito ambayo imeshajaa tope. Lakini pia tutaangalia sehemu ambazo ni korofi kabisa. Tutahakikisha hata tunajenga ukuta wa zege kwa ajili ya kuzuia.
Chanzo cha mafuriko ya hivi karibuni yamesababishwa na mto Morogoro, ambao mto huu kina chake kimepungua urefu na shughuli za kibinadamu kama kutupa uchafu ndio vyanzo ambavyo vinasababisha mto huu kuonekana umefurika, na hivyo kusababisha tuta lililokuwa hapo pembeni lililokuwa limejengwa hapo awali kukinga soko lililobomolewa pamoja na mto kubomoka, na hivyo kufanya maji yasambae mpaka kufika maeneo ya wafanyabiashara. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amepanda moja kati ya chikichi 6,000 kama uzinduzi wa mpango wa manispaa kupanda hekta 100,000 ya mbegu mpya yenye uwezo wa kuongeza uzalishaji wa mafuta ya mawese mara mbili hadi tatu ya mbegu hizi zinazotumika tangu mkoloni, ikielezwa ni mapinduzi makubwa ya zao hilo iwapo wakulima na serikali watajitosa kikamilifu. Jacob Ruvilo anatufahamisha zaidi.
Yes. Shimo moja. Mtaalamu anasema inabidi uwe na kisahani.
Ni katika bonde la Ruiche ambako kunazalishwa mazao mbalimbali. Kubwa zaidi kama unavyoona nyuma yangu, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe anazindua rasmi upandaji wa chikichi aina ya mbegu ya Tanela, ikiwa ni chikichi 6,000 zinazotarajiwa kupanda katika mashamba mbalimbali katika taasisi za umma, taasisi za serikali, lakini pia watu binafsi. Lengo kubwa ni uzalishaji wenye tija.
Letu ni kuwa na hekta 100,000 zilizopandwa michikichi. Wataalamu walipendekeza kwamba inawezekana hata kufika hekta 200,000 na hivyo kuweza kuwa kutosheleza mahitaji ya mawese nchini ambayo ni zaidi ya tani 50,000 kwa mwezi. Kila mwezi Tanzania inatumia tani 50,000 za mawese. Sisi Tanzania tunazalisha tani 48,000. Kwa ina maana tuna uwezo wa kuzalisha mawese ya mwezi mmoja tu. Na miezi mingine 11 inabidi tupeleke mameli huko Indonesia na Malaysia. Sasa hivi ni dola za Kimarekani milioni 400 ambazo zinatumika kwa ajili ya kuagiza mawese hapa nchini kwa takwimu za mpaka mwaka 2010.
Inaelezwa ipo tofauti kubwa sana ya uzalishaji wenye tija kati ya michikichi hii ambayo imezoeleka kwa miaka yote na mbegu hii mpya.
Tenera ukiipanda leo, baada ya miaka 3 kama alivyosema afisa kilimo hapa, unavuna, utavuna kwa miaka 25 hadi 30. Ekari 2.5 ambayo ni hekta moja ina uwezo wa kukupa mafuta lita 4000 hadi 4500. Hata ukikosa kwa uchache ukapata 4000. Leo watu wanapata 1000, wengine 800. Kwa hiyo familia ikiweza kuwa na hekta moja tu, una uhakika wa kipato cha zaidi ya milioni 4.
Baadhi ya wadau, hasa mtendaji wa kata hii, anaeleza changamoto ambao maafisa ugani wanazipata pengine zikitatuliwa, swala hili lililoanzishwa leo linaweza likawa na
Maafisa ugani wanatakiwa kuzungukia mradi na kutoa elimu kwa wakulima mara kwa mara. Hivyo wanahitaji wasaidiwe vitendea kazi katika mradi huu ambavyo ni usafiri au pesa ya mafuta kutumia vyombo binafsi, pikipiki, gambuti, raincoat.
Nimevyoambiwa kwamba pipa moja napata bidoo mbili, ina maana inaniongeza mapato mara mbili.
Ni kazi ya taasisi, watu binafsi kuifanya mwitikio ambao utafanya miche hiyo 6,000 kupandwa na kuweka mapinduzi ya kilimo cha zao la chikichi. Kutoka eneo la Ruiche, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Unikumbusha mbali, sisi tunaita ngazi wakati tunakuwa.
Huko Kigoma.
Sasa kupata mawesi yale kwa pika mgebuka. Afu kaka nyanya ntole. Nyie mnaita nyanya chungu. Safi kabisa.
Jamani.
Mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya amevunja ukimya kuhusu tuhuma dhidi yake na kudaiwa kukihama chama chake na kuthibitisha kuwa hatofanya hivyo, bali kauli ambayo ameitoa mbele ya wananchi katika mkutano wa hadhara jimboni kwake. Juma Kapipi ana maelezo zaidi.
Waliodiriki kusema kwamba Sakaya anajiuzulu ubunge kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya vizuri sana, amempongeza, kwa hiyo anaenda CCM. Nataka niwaambie Sakaya hanunuliki kwa gharama yoyote.
Hii ndiyo ilikuwa kauli yake ya kwanza katika mkutano huu wa hadhara, akijaribu kuondoa uvumi dhidi yake mbele ya wapiga kura ambao kimsingi ndio waliomweka madarakani kushika wadhifa huo wa ubunge jimbo la Kaliua. Sakaya anakiri mbele ya umati huu kwamba serikali ya awamu ya tano imepiga hatua katika kutatua kero za wananchi, akitolea mfano jimbo la Kaliua ambalo lilikuwa limedumaa kimaendeleo ikilinganishwa na awamu zilizopita.
Ndugu zangu, pamoja na hiyo pia mfuko wa jimbo umeshiriki kuhakikisha kwamba tunakuwa na zahanati nyingine maeneo mbalimbali. Kwa mwaka jana tumesapoti, mfuko wa jimbo umesapoti zahanati karibu 4, mojawapo Imara Mpaka, nyingine nadhani ya Usimba, na vituo vya mama na mtoto kama 4.
Lengo ni kuhakikisha huduma za afya Kaliua zinakuwa rahisi.
Vilipewa milioni 4, kila kijiji milioni 2. Je, umefuatilia ile fedha ya maji imefikia wapi, na kama haipo mnatueleza nini?
Pamoja na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi katika jimbo la Kaliua ambazo kimsingi hazina tofauti kubwa na majimbo mengine nchini Tanzania, lakini kero kubwa ya kutekwa watoto na kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kuuawa ni jambo ambalo Sakaya hakusita kulikemea.
Tuwabaini wale wahalifu wanaoumiza watoto wetu kwa imani za kishirikina. Kaliua, achaneni na imani za kishirikina. Tufanye kazi. Hakuna maendeleo yanayokuja bila kufanya kazi. Mimi nawaambieni siku zote.
Ongezeko la kubaka watoto na mambo ya ushirikina linakuwa kwa kasi ni kwa sababu hakuna ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Licha ya mvua kubwa iliyokuwa ikiendelea kunyesha wakati wa mkutano huu wa hadhara, wananchi hawa bado walimhitaji mbunge wao aendelee kusikiliza kero zao, wakiamini ndio mtu pekee atakayefikisha kilio chao mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusu madhira wanaofanyiwa na baadhi ya watendaji wa serikali.
Na sababu ya kusema hana adabu, kauli anazozitamka kila siku ni kwamba anasema sisi watu wa Kaliua tulifanya makosa kumchagua Magufuli, sasa tutakoma.
Sisi naomba tuchangie tu hela nauli, tuko mwene RPC, tuko mwene mheshimiwa waziri.
Kutoka Kaliua, mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kuna abiria mmoja ameweza kutuhadithia hali halisi ilivyokuwa.
Watu 11 wamekufa mkoani Kagera kwenye ajali, Rais Magufuli aomboleza.
Edward Lowassa avunja ukimya na kubainisha alichoteta na Rais Magufuli.
Afrika ni moja na wananchi wetu wote wanategemea haya majeshi yetu kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba uhalifu utapungua.
Tanzania na Msumbiji zaweka mkakati wa kudhibiti uhalifu kwa kushirikiana. Naam, kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Tunafurahi sana kwamba umekuwa nasi tangu tulipoianza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Wakati sasa umewadia wa kumpisha Patrick Nyembera katika Shike Mshike Viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Kwa hiyo usiondoke, bado upate habari motomoto za michezo. Sisi tunasema alamsiki.